Bwana asifiwe tena. Somo letu linatoka katika kitabu cha Waamuzi 4 kuanzia 1 hadi 23. Judges chapter 4 verse 1 to 23. Waamuzi 4:1 hadi 23. Inayesoma naitwa Sara wa Mshai na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Naamini tumepata. Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori, na Sisera aliyekuwa katika Haroshethi wa mataifa alikuwa amiri wa jeshi lake. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea chuma naye rudia hapo tatu. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma 900, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora, alikuwa pole, kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake wamuue. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu toka Kedeshi Naftali, akamwambia, Je, Bwana Mungu wa Israeli hakutoa amri akisema, enenda ukawavute kwako huko katika mlima wa Tabori watu 10,000 na wana wa Naftali na wana wa Zabuloni? Nami nitakuvutia Sisera amiri wa jeshi lake Yabini hata mto wa Kishoni pamoja na magari yake na wingi wa watu wake, nami nitamtia mkononi mwako. Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami, mimi siendi. 9. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoienda haitakupatia heshima wewe. Maana Bwana akamuuliza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kedeshi. 10. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kedeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata, naye Debora akaenda pamoja naye. Basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni, yaani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akaipiga hema yake bali penye mwaloni ulioko Saanaimu karibu na Kedeshi. 12. Watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka mwana wa Abinoamu amekwea kwenda mlima wa Tabori. Sisera akayakusanya magari yake yote na magari ya chuma 900 na watu wote waliokuwa pamoja naye toka Haroshethi na mataifa mpaka mto wa Kishoni. Debora akamwambia Baraka, haya, inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori, naye watu 10,000 wakamfuata. Bwana akamfadhaisha Sisera, magari yake yote na jeshi lake lote kwa makali ya upanga mbele ya Baraka. Basi Sisera akashuka katika gari lake akakimbia kwa miguu, lakini Baraka akayafuatia magari na jeshi hata Haroshethi wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga.
Hakusalia hata mtu mmoja. 17. Lakini Sisera akakimbia kwa miguu, akaifikilia hema ya Yaeli mkewe Heberi Mkeni, kwa maana palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi Mkeni. Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, naye akamfunika kwa bushuti. Akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Akafungua chupa ya maziwa akampa kunywa, akamfunika. Naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu awe yote akija na kuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mujibu, la, hapana. 21. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatoa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi akazimia akafa. 22. Na tazama, Baraka alipokuwa akimfuatia Sisera, Yaeli akatoka ili kumlaki, akamwambia, njoo nami nitakuonyesha yule mtu unayemtafuta. Basi akamwendea, na tazama, Sisera amelala humo, amekufa, na hicho kigingi kilikuwa kipajini mwake. 23 na kumalizia. Basi hivyo Mungu akamshinda Yabini mfalme wa Kanaani mbele ya wana wa Israeli siku hiyo. Turudie 23. Basi hivyo Mungu akamshinda Yabini mfalme wa Kanaani mbele ya watu wa Israeli siku hiyo. Mungu abariki neno lake.
Nipande milima yote, E Bwana
Unipandishe nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni
nitafika kwa imani. E Bwana, E Bwana, uniinue
kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana
unipandishe,
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana
unipandishe.
Ni kweli ya kwamba Bwana umetupandisha milima katika mwaka wa 2023, na kwa imani hiyo Bwana tumeweza kuona siku hii ya mwisho ya mwaka huu, na ndiposa Bwana tuna kila sababu ya kukushukuru na kukiri ya kwamba Bwana ni wewe umetembea pamoja nasi, na ndiposa mbele tutaendelea hata katika mwaka wa 2024, ni sababu wewe haubadiliki, wewe ni jana, leo na milele. Na katika huu uaminifu wako Bwana umetuahidi ya kwamba hautatuacha hadi mwisho wa dahari, na kwa hivyo tuna imani kuu ya kwamba Bwana utatembea pamoja nasi hadi tunapoingia katika mwaka ujao.
Kwa imani kuu ya kwamba mambo makuu yataendelea kufanyika katika maisha yetu, ni sababu tuna siri na wewe Bwana, nayo siri hiyo ni ujasiri mkuu ambao Bwana tumeiweka kwako katika jina la Yesu Kristo. Neno na mioyo yetu Bwana, wakati ambapo tulisikia neno lako, sababu neno lako ni uzima, neno lako ni uhai, na neno lako Bwana linatutia nguvu, na tuna imani ya kwamba tutatiwa nguvu, tutakombolewa na tutabarikiwa tunapotoka katika hii nyumba yako. Itumie katika kazi hii Bwana kwa kadri na mapenzi yako, kwa kunipa ujasiri, kwa kunipa wepesi Bwana wa kulieleza neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumefanya maombi yetu. Kama tumesimama hivyo, salimia jirani yako, mwambie ninakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Mwambie ninakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Na umwambie happy blessed 2024 in advance. Happy 2024 in advance. Sawa, tunaweza keti chini. Sisi ni watu ambao ni wa imani. Sisi tunajua ya kwamba tutaona mwaka wa 2024 ni sababu sisi hatuendi ni sababu ya kuona, lakini tunaenda ni sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba we shall usher in the 2024 in joy, in celebration. Na Mungu ambaye amekuwa mwaminifu all the 364 years, he is a faithful God to lead us to the next year because he is a faithful God. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninajua wakati wetu umeenda sana, lakini nina imani ya kwamba katika muda ambao Mungu atatupea tutaweza kutumia vizuri, ndiposa tukaweza kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hata ingawa. Hata ingawa. Unajua kusema hata ingawa na kizungu ni kusema ya kwamba even if. Hata ingawa kuna mambo ambayo hayajafanyika 2023, Mungu amebakia kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilito, hata kama hujaoa bado Mungu ni Mungu. Bado Mungu hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama hujaolewa bado Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao walitarajia watoto na bado Mungu ni Mungu. Ambao biashara hazijakuwa mzuri bado Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema hivyo ni sababu kichwa cha habari yetu mchana wa leo ni ujasiri katika Bwana. Ni sababu hata kama haijaweza kufanyika 2023, sisi tuna ujasiri ya kwamba huyu Mungu atatupea 2024. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumesema even if, hata kama haikuweza kufanyika 2023, sisi tuna imani ya kwamba 2024 katika wakati ambao ufaao, Isaia 60:22, katika wakati ambao ufaao Mungu atafanya mambo yote makuwe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kizungu kuwa mzuri sana sababu husema ya kwamba he beautifies everything as his appointed time. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anafanya mambo yote yawe mazuri katika wakati ambao ufaao. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo mimi hufikiria when he beautifies everything at his appointed time, mimi huangalia nchi ambazo hukuwa na summer na winter. Wakati ambapo wanaingia katika winter, huona ya kwamba miti ambayo hukuwa na maua wakati ambapo ni wa summer hukuwa imeisha kabisa. Lakini wako wanaingia katika winter, miti inaanza kubadilika, unaanza kukua na maua because he beautifies. Anafanya mambo yote kupendeza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, even if haikuweza kufanyika 2023, tukue na ujasiri katika Bwana ya kwamba itafanyika mwaka ambao ni wa 2024. Letu ni kuondoa regret, kuondoa meliwa, hiyo ambayo iko nyuma unaiondoa na unasema ya kwamba mimi nina ujasiri ninapoingia mwaka wa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa teens wetu wametuimbia hivyo, anasema kwamba nina siri na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nina imani ya kwamba pia wewe una siri, si ni kweli? Na unajua siri haiambiwi kila mtu, si ni kweli? Hitho kana thiri ndĩragwo mũndũ o wothe, mtu hujiwekea siri. Kwa hivyo wewe ukae na hiyo siri yako ya kujuana na Mungu, na wimbo unasema ya kwamba nina siri katika Yesu. Unafanya nini?
Ninaburudika na ninapata ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nina siri ya kwamba nikiwa na ujasiri na huyu Mungu, mambo makuu yataendelea kufanyika katika maisha yangu. Jina langu ni Simon Wanderi, nafurahia ni sababu ya wakati ambapo Mungu amenipa na pia kanisa wa kupeana neno la Bwana, na sichukulii kwa jambo rahisi, lakini najua ya kwamba ni neema tu ya Mungu, ni sababu ndiyo ambayo hufanya kazi katika maisha yetu. Tuingie katika neno. Tumesomewa vizuri sana katika kitabu cha Waamuzi 4, na ukisoma kitabu cha Waamuzi 1, 2, 3, 4, 5, 6 utapata ya kwamba baada ya Joshua kuaga, Biblia hutuambia in the book of Judges 2:10 ya kwamba baada ya Joshua kuaga kulikuja kizazi kingine ambacho kilikuwa kibaya, hakikufahamu Mungu. Tuweke Judges 2:10. Hakikufahamu Mungu, hakikuelewa matendo ambayo Mungu alikuwa amewafanyia na wakasahau. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba Mungu ndiye ambaye alisaidia wana wa Israeli sana kufika katika nchi ile ya ahadi. Na wakati ambapo walianza kuitamani na the other tribes ambazo ni Hittites, Jebusites, Amorites na hao wengine, Mungu aliweza kuwaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunatenda maovu, Mungu hutuondokea katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kizazi kingine kilikuja hakikujua jinsi ambavyo Mungu aliwapigania, aliwapea mana, aliwapea maji na kazi nyingi ambayo Mungu aliwafanyia. Na ndiposa tumesomewa chapter number 4. Ni sababu kuliinuka waamuzi atirere na ndio kwa kizungu wanaitwa judges. Kukainuka judges ambao waliendelea kurule nchi ile ya Israeli wakati ambapo Musa aliaga na pia Yoshua ameaga. Na hapa tunakutana na mmoja ambaye alikuwa akiitwa Ehud. Ehud ni mmoja wa muamuzi katika nchi ile ya Israeli. Na Biblia imeanza kwa kutuambia ya kwamba wakati ambapo Ehud aliaga, Israelites ama wana wa Israeli waliweza kumwasi Mungu. Na wakati wote ambapo wana wa Israeli wangemwasi Mungu, Mungu alikuwa wanawaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ambavyo hufanyika hata katika maisha yetu. Wakati wote ambapo tumeasi Mungu, wakati wote ambapo tumeenda kinyume na Mungu, Mungu wetu hutuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakumbuka, sitasema ni kanisa gani, lakini najua tunajua sababu hatuko hapa kufanya the differences. Kuna watu ambao walisema, kuna mkubwa mmoja wa kanisa akasema ya kwamba watabariki ndoa za jinsia moja. Si tumesikia hiyo habari? But mimi ninafurahia sana ni sababu Afrika wamesema ya kwamba sisi si wa hiyo mambo. Hata mmoja wa Tanzania akasema ya kwamba afadhali tubarikishe mawe, lakini hatutabariki ndoa za jinsia moja. Bwana Yesu asifiwe. I'm happy for Africa. Ni sababu wakati ambapo tunaasi Mungu, Mungu huondoka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo wana wa Israeli waliweza kumwasi Mungu, mfalme mmoja ambaye alikuwa akiitwa Jabini, alikuwa akirule katika Canaanite, ndiye aliweza kuwachukua wana wa Israeli, na alikuwa na kiongozi wa jeshi ambaye alikuwa akiitwa Sisera. Na Sisera alikuwa na magari ya vita 900, magari ya chuma ambayo alikuwa anapigana nayo. Na wakati ambapo waliangamizwa sana, kulikuwa na mwamuzi mmoja pia katika nchi ya Israeli na ambaye pia alikuwa nabii ambaye alikuwa akiitwa Debora. Na wakati ambapo waliona ya kwamba wana wa Israeli wameumizwa sana, ni sababu walikuwa wakitawala katika nchi ya Betheli na katikati ya Betheli na Rama, akawaambia, akaita mtu ambaye alikuwa akiitwa Baraka na akamwambia ya kwamba wewe Baraka ndiye ambaye utakayetumika kuweza kushindania nchi yetu. Ni sababu for 23 years Sisera alikuwa amepiga ile nchi sana. Na Baraka anaambiwa ya kwamba wewe utaenenda katika vita, lakini hizi vita zitakuwa za kipekee sana. Sema kipekee. Sema special. Special war. Na ninasema special ni sababu gani? Ni sababu hizi vita huyu Sisera, Debora anaambia Baraka ya kwamba nitaweza kumpeana ama nitaweza kupeana ushindi wenu kupitia kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Baraka anaambiwa aende, anasema ya kwamba Sitaenda kama hatuyuko na wewe Debora. Lakini Debora anamwambia ya kwamba ni sawa, nitaenenda pamoja na wewe, lakini ujue ya kwamba ushindi huu sio wewe ambao utakayejitwalia, ni sababu ambaye atakayechukua credit ama ambaye atakayechukua goga, ambaye atachukua huo ushindi ataonekana ya kwamba ameshinda ni yule mwanamke ambaye ataweza kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na Baraka anachukua 10,000 soldiers na pia Sisera anachukua wake, na wanaenda katika vita. Na vita za kitambo walikuwa wanaambiana hata siku ya vita ni gani. Walikuwa wanaambiana ya kwamba tariki fulani ndio tukaanzie bara. Kwa hivyo wote walikuwa wamejiandaa vizuri na wanaenda katika mlima, unaitwa aje? Prison, sijui jina gani, lakini jua tu walienda katika mlima. Wakati ambapo walienda katika mlima, vita inaanza. Na ni ukweli ya kwamba Mungu alipeana ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Baraka hakuwa na ujasiri, ni sababu aliona ya kwamba je, tutaweza? Je, kama si uko pamoja na wewe Debora, si tutashindwa? Lakini Debora anaambia Baraka na kumwambia ya kwamba leo ndiyo siku ambayo Mungu atapeana ushindi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika verses number 7 B inasema ya kwamba he will have his chariots and soldiers, but I will give you victory over him. Debora alikuwa na ushujaa, alikuwa na ujasiri ambao tumeongea kuhusu ya kwamba tutapata ushindi. Na ni ukweli, wakati ambapo vita ilikuwa inaendelea, kiongozi wa vita ambaye alikuwa akiitwa Sisera, wakati ambapo walipigana sana, akaona ya kwamba watashindwa, akashuka katika gari yake ya vita, akatembea mguu. Na wakati ambapo anatembea mguu, hao wengine wote ambao walikuwa wamekuja naye katika vita waliuliwa wote. Utapata katika verses number 14 ambayo inasema ya kwamba Sisera whole army was killed, not a man was left. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba army yote ya Sisera iliuliwa, naye Sisera akaanza kutembea miguu akipotea. Na wakati ambapo anapotea, anaenda katika nyumba ama hema ya lady ama mmoja wa wanawake ambaye alikuwa akiitwa Jaeli. Na wakati ambapo wamehema, wakati ambapo wamechoka, wakati ambapo wanajisikia kwamba ni mchovu, akaenda na kumwambia Jaeli ya kwamba nipe mahali ambapo ninaweza kujificha. Naye Jaeli anamuondolea kama ni curtain ilikuwa, na anamficha na hapo nyuma. Sababu Biblia inasema ya kwamba she hide Sisera a back of the curtain. Na wakati ambapo anamficha, Sisera anasema ya kwamba anahitaji maji. Naye Jaeli anasema ya kwamba hata sitakupea maji, nitakupea maziwa. Fermented milk kama maziwa mala. Ni sababu vile usema ya kwamba ilikuwa inaleta baa, kumaanisha ya kwamba ilikuwa imechacha. Na wakati ambapo wanapewa maziwa, yule kiongozi wa vita Sisera anaweza kuwa na usingizi na analala na analala kabisa. Na katika service ya kwanza tukasema ya kwamba, and personally mimi nishaijaribu hivyo, ukitaka mtu alale kabisa zaidi, mpe maziwa. Ukiona mtu anayekuthĩnia na toro, mhe iria. Ukiona mtu anakusumbua halali, mpe ugali vizuri, alafu mpe maziwa, mambo yake kuisha. Tushaienda mahali na mtu mmoja upande wa Western, na tukasema ya kwamba sababu tunataka kuwa na nguvu zaidi tukirudi masaa ya jioni, sababu tulikuwa tunatoka huko kitu saa 2 usiku, tukakula ugali vizuri, tukakula managu, kisha tukasema ya kwamba reke tũruge gĩkombe kĩa iria kĩmwe kĩmwe nĩgetha thabarĩ yũke wega. Lakini kuanzia kutoka Kitale kuja Eldoret, hata hatukufika Eldoret, usingizi ilitusumbua zaidi na zaidi, ibidi tulale. Bwana Yesu asifiwe. So from experience and from the experience of the Bible ni ya kwamba ukitaka mtu alale vizuri, mpe maziwa, mambo yake imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo yule Sisera anapewa maziwa, anaweza kulala. Naye Jael anaweza kuchukua apee, hema ambazo hukuwa ni za chini kama zile za jeshi, hupigiliwa na peg huku chini, ndiposa zinaweza kushika vizuri. Jael yule mwanamke anaweza kuchukua ile peg, anakuta Sisera na anamfinyilia katika hiyo peg katika kichwa chake, anakuonga kuanzia upande huu inatokea upande huu mwingine. Na hivyo ndivyo ambavyo the commander of the army ambayo ilikuwa inaongozwa na Jabin, na ambaye alikuwa kiongoza alikuwa the king was Jabin, na ambaye alikuwa kiongoza alikuwa akiitwa Sisera. Hivyo ndivyo ambavyo alivyoanza. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona jinsi ambavyo Mungu alipeana ushindi kupitia kwa mwanamke?
Na Biblia inasema ya kwamba pale mwisho verses number 24 ya kwamba nao Debora wakiwa na Barak wanakuja na kuuliza, je, huyu Sisera ako wapi? Na anaonyeshwa na Jael na kuambiwa ya kwamba ndiye huyu hata nishamuua. Na ni sababu ya jinsi ambavyo alikuwa amewaangamiza, nao wakaendelea kumpiga zaidi, na Biblia inasema ya kwamba mwili wake ukakuwa ni kama karatasi. Ni sababu ya jinsi ambavyo alivyopiga. Bwana Yesu asifiwe. Nimepeana hiyo habari ndiposa tuingie katika kichwa chetu cha ama mada yetu ya leo ambayo inasema ya kwamba ujasiri katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhimiza ya kwamba tunapoingia katika mwaka wa 2024 ya kwamba tukawa na ujasiri kama jinsi ambavyo Debora alikuwa na ujasiri. Alijua ya kwamba Mungu wetu atatupea ushindi. Alijua ya kwamba ushindi utapatikana, na hata si kwa njia ambayo ni kuu, sio katika njia ambayo ni ngumu sana, lakini ni kupitia tu kwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada ya kwanza tukasema ya kwamba ambaye anaongoza majeshi ya hewani, ya maji, anaitwa Ogona. Ndio tuliambiwa na Kimani. Ogona. Just imagine ya kwamba kiongozi huyo wa jeshi ameenda ameuawa na just a lady, ati ya kwamba kiongozi wa jeshi ameenda mahali, amelala, amekutwa amekufa, ameuliwa tu na just a normal man. Si tunaona ya kwamba kuna mahali ambapo hapaendi vizuri, si ndio? Lakini wakati ambapo Mungu anataka kupeana ushindi, ni lazima na sisi tukuwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka ushindi, ni lazima tuweke ujasiri katika maisha yetu, na tukasema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupea ujasiri. Wewe ni wewe tu mwenyewe ambaye utajipeana ama utaweza kujipea ujasiri. Na kama kuna kitu ambacho shetani hutumia kutuangamiza, it is the power of cowardice. Mungu muno ni kukwenderia nguo yako. Bwana Yesu asifiwe. And that is why the Bible says the devil is roaring like a lion. He's not a lion. Ya kwamba shetani anazunguka kama simba, lakini si simba. Ni sababu yeye hujifananisha ndiposa akaweza kukuzia uoga. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekewe kitabu cha Judges chapter number 3 verse number 7. Judges 7 verses number 3 ambayo itatusaidia kuwa na ujasiri. Na Mungu hupenda watu ambao wana ujasiri. Mungu hupenda watu ambao wana ujasiri ndani yao. Na Biblia inaongea kuhusu wakati ambapo Gideon alienda kupigana. Wakati ambapo alienda kupigana, alienda na jeshi ambayo ni kubwa sana. Judges chapter number 3 verses number 7 3. Judges. Wakati ambapo alienda kupigana alichukua jeshi ambayo ni kubwa sana. Lakini Mungu akamwambia ya kwamba mimi sihitaji hii jeshi yote ndiposa ukaweza kupokea ushindi. Mimi ninahitaji watu tu ambao ni wachache, watu ambao hawana uoga. Na tunajua ya kwamba watu ambao walikuwa na uoga, Mungu hakukubali waende katika vita. Hata ambao waliinama kukunywa maji, that was a sign of cowardice. Na Mungu akawatoa katika ile jeshi ambayo ilikuwa inaenda kupigana. Biblia inasema ya kwamba basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu yeyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mundu ũretigĩra na mũndũ ũrainaina, ũrainainio nĩkĩ? Ni nini unaogopa? Katika mlima wa Gileadi ndipo watu 22,000 wakarudi, watu hao wakabaki watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama uko hapa kwa hawa watu 20,000, Na sijui kama uko hapa kwa hawa watu ambao walibaki 10,000. Bwana Yesu asifiwe. But this is my prayer. Ombi langu ni ya kwamba kama tunataka kuenenda katika vita, kama tunataka kuenenda katika mwaka wa 2024, kama tunataka ushindi, ni lazima tuondoe wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuondoe kuogopa. Ni lazima tuondoe kutetemeka. Mungu hakukubalia Gideon aende na ambao walikuwa na uoga, ambao walikuwa na kutetemeka. Ni sababu alijua ya kwamba mimi nitawapea ushindi, lakini ushindi ambao nitakaowapea mimi ninahitaji watu ambao wana ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Sema ujasiri. Sema ujasiri. Sema confidence. Na ndiposa neno ambalo lina mwongozo katika Hebrews 10:35 limetuambia ya kwamba tusitupilie mbali ujasiri wetu, ni sababu utakuja kulipwa. Bwana Yesu asifiwe. That let us not throw our confidence away because it shall be richly rewarded. Tuwekewe Revelation 5:5. Revelation 5:5 ambayo ni Mungu wetu anajifananisha na the tribe of Judah. Ufunuo 5:5. Kwanza tuwekewe 5:5 before we go to Revelation 21:8. Hapa ni Mungu ambaye anajifananisha The tribe of Judah. Na anajifananisha na the tribe of Judah ni sababu tunajua in the tribe of Judah ndipo ambapo Yesu Kristo alikujia. Na Biblia inasema ya kwamba na mmojawapo wa wale wazee akaambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na ile mihuri yake saba. Bwana Yesu asifiwe. This is God. He is referring himself as a lion of the tribe of Judah. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumezaliwa katika hiyo laini ya kwamba sisi ni wa kabila hiyo ya Yuda, na kwa hivyo hatuogopi, kwa hivyo hatuoni wasiwasi, kwa hivyo hatutetemeki. Na unajua Biblia husema ya kwamba we are gods, the small g. Bwana Yesu asifiwe. Biblia husema ya kwamba we are God, so we are supposed to act like God. Sisi ni miungu midogo. Bwana Yesu asifiwe, because we are alive of our God. And for that reason, wapendwa, mchana wa leo ni vyema ya kwamba tukawa watu ambao ni hodari. Kama tunataka kuingia mwaka 2024 tupate ushindi, tupate baraka, ni lazima tukue watu ambao wana ujasiri. Hata kama unaona ya kwamba there is no sign, ya kwamba hakuna dalili yoyote ya mambo kuwezekana, lakini kuwa na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakumbuka ile habari ya Elijah na mjakazi wake ambaye aliyetuma, si ndio? Alimtuma mara saba, na mara ya saba akakuja na kusema ya kwamba, was it Elijah? I think it was Elijah. Na wakati ambapo alimtuma mara ya saba, akakuja akamwambia ya kwamba mimi ninaona wingu kidogo sana, hata imekaa mkono wangu. Elijah akamwambia ya kwamba enenda mbio sana, ni sababu hiyo wingu kidogo hivi unavyoona, mvua itanyesha kubwa sana. Na ni ukweli, that is what happened. Kwa hivyo wapendwa, tunapoasha mwaka wa 2024 ni vizuri tukawa na ujasiri, hata kama dalili zinaonyesha kidogo ya kwamba inaweza, haiwezekani, wewe kuwa na ujasiri ya kwamba inaweza fanyika. Revelation 21:8, tutaenda kwa haraka, ambayo inasema ya kwamba kuna watu ambao hawataingia mbinguni, na si sababu ya usherati, si sababu ya wizi, si sababu ya mambo mengine, lakini sababu tu ya uoga. O guoya wake kuingĩra, o guoya tu mũndũ wa kũhũra ũmaraya aingĩre, no we nĩ ũndũ wa guoya ũtigwo nja. Hau hahana atĩa, Bwana Kimani? O guoya tu nĩ ũru mũno. Bwana Kimani anasema ya kwamba hapo ni pabaya sana, uoga tu peke yake, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ona ũkĩage kũingĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, no wendi wakwa nĩ tũkĩingĩre, lakini ukikosa kuingia ni sababu ya kuwa na uoga, ni sababu ya kuwa na ujasiri, na mtu ambaye hajaamini, na mtu ambao watu ambao ni wachukizao na wauaji na wazinzi, ati wewe utupwe tu katika ziwa la moto, ni sababu ya kuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu ni ya kwamba we shall gain confidence, ni sababu tutalipwa wakati ambapo tutafanyisha ujasiri wetu kazi. Tuwekewe Exodus 19:4. Exodus 19:4, Exodus 19:4. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anajifananisha na tai, anajifananisha na eagle. Na tunajua habari ya eagle, si tunajua eagle, si tunajua tai. Kama kuna mnyama ambaye anaweza enda juu zaidi ni eagle, tai. And we know the seven rules. Are they seven or eight? We have the eight or seven rules of an eagle. Na huwa wanasema ya kwamba eagle can see 3 kilometers away. Ya kwamba tai anaweza ona kilomita 3. Na ndiposa wakati ambapo tai hata anaweza kuja wewe kuchukua kuku, unaona amekuja mara moja. What? Because of the confidence ambayo Mungu ana tai. Bwana Yesu asifiwe. And that is why the Bible tells us in the book of Isaiah 40:31 that we should be like an eagle. Ya kwamba maisha yetu Mungu anatuambia tuyafananishe na kukua kama tai, bali wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapata juu, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Hatutazimia wakati ambapo tuna ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. And this is my prayer, that we shall not be like Barak. Sisi hatutakuwa kama Barak ambaye aliogopa, ambaye aliona ya kwamba hakuna ushindi. Debora akamwambia ya kwamba mimi Ama Mungu amenizungumzia na kuniambia ya kwamba ushindi utapatikana na utakuja kwa njia ambayo ni rahisi sana. Ni sababu Debora alikuwa na ujasiri, alikuwa na ushujaa ya kwamba inaweza kufanyika. Joshua 1:9, na tunaijua sana. Joshua 1:9, wakati ambapo Musa aliweza kuaga, Mungu anaambia Joshua ya kwamba sasa Musa ameaga, ni wewe ambao utakayewapeleka hawa wana wa Israeli katika nchi ambayo ni ahadi. Lakini anamwambia ya kwamba je, si nimekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Na ukiona mtu anakuambia ya kwamba uwe hodari, ni kumaanisha ya kwamba mbele kunahitaji nini? Kunahitaji ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na mbele si kuzuri. Wakati ambapo unaambiwa ya kwamba uwe hodari wa moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. As we get into the year 2024, Mungu anatuambia ya kwamba tukawa watu ambao wana ujasiri, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema ya kwamba shetani kile ambacho huwa anauza sana ni uoga, kumakia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiona ya kwamba tukiwa wadogo ndio ũngĩakorire mũndũ aikĩrĩte tondũ kamwĩra ma, hivyo ndivyo ambavyo shetani hufanya. Hawezi kufanyia kitu, sababu mtoto wa miaka 10 akikuja kufanyia ma, anaweza kufanyia nini? Hakuna, si ni ukweli? And that is the strategy ambayo shetani hutumia. And this is my prayer ya kwamba tutakuwa na ushujaa, ni sababu ushujaa wetu utaweza kulipwa. Philippians 1:6, na tunaijua sana, ambayo inasema ya kwamba we have confidence that he who started the good work in us will bring it to completion. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi ambayo Mungu alianzisha katika maisha yako. Philippians 1:6. Hivyo ambavyo Mungu ameanzisha katika maisha yako, hiyo biashara ambayo Mungu ameanzisha, ndiye ataileta katika tamati. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jamii yako ambayo inatingizika, hiyo jamii yako ambayo haina furaha, hao watoto wako ambao hamsikizani, Mungu anakuambia ya kwamba hii kazi njema ni mimi niliyeanzisha. Kitu ambacho unastahili tu ufanye ni uwe hodari, nami nitaweza kuweka katika kutamatisha kwa uzuri. Nami iliaminio ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu. This was Paul telling the Philippians that they be confident ya kwamba kazi ambayo alianzisha katika maisha yao ingemalizika vizuri, ni sababu aliyeanzisha sio mwanadamu, ya kwamba ataweza kuongea uongo. He is a promise keeper. He is not a man that he may lie. Bwana Yesu asifiwe. What only we are supposed to do is to be confident with our God. Hebrews 11:27. Hebrews 11:27. Huyu ni Musa ambaye anasema ya kwamba kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Musa anasema ya kwamba aliondoka katika nchi ya Misri kupitia kwa huyu Mungu ambaye asiyeonekana. Ya Kizungu inasema ya kwamba invisible God. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ambavyo tunastahili kuamini huyu Mungu ambaye hatuoni, lakini Musa aliweza kuwapeleka wana wa Israeli katika kuwavukisha upande ule mwingine katika Mungu ambaye hakuwa akionekana, because he had confidence. Hata kama hakuwa anaona huyu Mungu, yeye alikuwa na ujasiri ya kwamba even if he is an invisible God, he shall make us go into the other sea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Najua wakati wetu umeenda, lakini tunaendelea kumaliza. Psalm 78:18. Hawa ni wana wa Israeli. Psalm 78:18. Kwa wakati mmoja wakaweza kumjaribu Mungu na kumuuliza ya kwamba je, Mungu unaweza kutupea chakula ya kututosha? Wakati ambapo walikuwa katika jangwa, wakati ambapo walikosa maji, wakaanza kutesti Mungu na kumuuliza ya kwamba je, tunaweza pata maji, tunaweza pata chakula? Naye Mungu akaweza kuwapea mana. We remember Biblia inatuambia ya kwamba aliwapea mana ambayo ilikuwa mingi. In fact, theologians husema ya kwamba mana macio mokaga makagwa magagũkinya gũkũ ũkarĩa no ndũngĩiga, tondũ Isiraeli Ngai Mwathani nĩendaga mamenye atĩrĩrĩ, magĩe na ujasiri, magĩe na ũcamba atĩ Ngai ũcio ena hinya wa kũmahe mana, ena hinya wa kũmahe maĩ o mũthenya o mũthenya na matekũiga. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Biblia husema ya kwamba Each day has its own problems. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila siku ina shida zake. Na ni ukweli, kila siku ina shida zake. Wewe hujui shida za kesho. Kwa hivyo kila siku iko na shida zake. Sisi tunastahili tu kuwa tuna confidence ya kwamba huyu Mungu ambaye hupea ndege wa angani chakula, na Biblia inatuambia kwamba sisi ni wa maana sana kuliko ile ndege. Tukiwa na ujasiri, hata hayo mengine ataweza kutupea. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 6:33, wacha tusome hii kwanza. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni tamaa, eh? Unajua ni tamaa ambao walikuwa nayo, eh? Tuendelee mbele 19. Na waliambia Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandaa meza jangwani? Bwana Yesu asifiwe. You know they were testing God. Na kumuuliza kwamba je, Mungu unaweza fanya hivi? Na pia sisi hujikuta katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunataka kupeleka watoto shule, tunajiuliza, je, school fees ya 30,000 itatoka wapi? Je, Mungu unaweza provide? Lakini Biblia inatuambia ya kwamba we have confidence in him. Na inaendelea kusema ya kwamba nao waliambiwa Mungu akasema, je, Mungu aweza kuandaa meza jangwani? 20. Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula, atawaandalia watu wake nyama. Bwana Yesu asifiwe. These people, the Israelites, walikosa kuwa na ujasiri, hata wanaambia Mungu, je, unaweza fanya hivi? Naye Biblia inatuambia ya kwamba kwa kupiga mwamba ambao uliopigwa na Musa, maji yakabubujika. Na Biblia inaendelea kusema kwamba ikafurika. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba kukawa na utele, kukawa na wingi, kukawa na wingi wa maji, kukawa na wingi wa chakula. Ni sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. What we only lose, kitu ambayo sisi tu hupoteza ni huo ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kũmĩrĩria, ũcamba, ũcio nĩguo twagaga. Bwana Yesu asifiwe. And you know the world that we are living in. The only thing that can help you, it is just to be confident. Bwana Yesu asifiwe. You be confident. Mambo mengine hata mtu ajuagi, lakini unasema ya kwamba this one I will do. Bwana Yesu asifiwe. Mimi furahishwa sana na mheshimiwa pale. Mheshimiwa John. Unajua kwenda kwa siasa si mchezo. Inahitaji confidence. Si ndio mheshimiwa? Inahitaji confidence sana kuenenda katika siasa, lakini unasema ya kwamba I will do it. Mimi nitaenda hata iwe nini ama iwe nini, mimi nina ujasiri. Na hata ukishindwa mara ya kwanza, unaenda tena mara ya pili, na unaenda ya tatu, ya nne na ya tano, na Mungu atakupea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Hayogeretie maigana ukaremwo. 1 Samuel 17:34 36. 1 Samuel chapter number 17 verses 34 and 36. This is David, wakati ambapo Daudi alienda kwa Sauli na akamwambia ya kwamba mimi ninaweza piga huyu Mfilisti ambaye ameangamiza hii nchi ya Israeli. Na Biblia inatuambia ya kwamba Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Tuendelee. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga na nikamuua. Na nataka you do that imagination. Dubu ni bia. And bia ni zile kubwa. Si tunajua bia? Dubu, si ndio? Haya, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ujasiri ambayo Daudi alikuwa nayo. Anasema ya kwamba kama nilikuwa ninachunga kondoo za baba yangu, na wakati ambapo dubu ilikuwa inakuja ninairarua, wakati ambapo simba ilikuwa inakuja ninairarua. Je, ni huyu Mfilisti hata hajatahiri, ameshinda akisumbua taifa la Israeli kwa zaidi ya miaka 40, nitampiga na kichwa chake nikipeane kwa ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. That is the confidence that we should be having. Mungu ambaye aliyetutendea, Mungu ambaye alikuwa pamoja nasi in the times of COVID is the same God. Bwana Yesu asifiwe. Unajipea ujasiri hata kama haujaua duba, si COVID iliisha, si ni kweli? Si tumemaliza mwaka tukisema mambo ya tax ama hatujamaliza, si ndio?
Ndio naona kibandi akadikirigire certificate akadikirigata si tuko bado. Hayo ndio unastahili kuhesabu. Unasema ya kwamba mimi nimeua duba ambayo ni ya tatu. Nimeua duba, nimeua simba, hii ingine ambayo ni ya kulipia majumba. Na zingine hata hatutaishi. Ni sawa tu. Hiyo ndio ujasiri ambao unastahili kukuwa nayo, kama jinsi ambavyo Daudi alikuwa na ujasiri. Na mimi huwa ninaangalia Daudi na ninaona ya kwamba, and you know by that time David was about 17 years. Na anaambia Sauli ya kwamba mimi wakati ambapo nilikuwa nikilisha kondoo za baba yangu niliua duba, niliua simba. Kwa hivyo nina ujasiri hata huyu Mfilisti. Na unajua hata anatumia jina ambayo ni mbaya sana, uncircumcised Philistine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukitaka shida ikue kidogo, wewe unaidunisha tu, unaiweka tu chini chini. Hii milioni 1 tu ambayo ninahitaji, hii ninajua nitapata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiiweka ikiwe kubwa, ni ukweli itakuwa kubwa. Na mtu mmoja akasema ya kwamba don't see the big problem, see the big God. Bwana Yesu asifiwe. That is my prayer, ya kwamba tutaona Mungu mkubwa, hatutaona shida kubwa. Tutaenda katika hizo shida, katika hayo majaribu na shida ambazo ziko, kwa ujasiri mkubwa kama Daudi alivyofanya. Na nina imani ya kwamba tutapata ushindi, ni sababu tunayeamini ni wa kutoka katika the tribe of Judah. Tunayeamini ni kama tai, na kwa hivyo pia sisi tunastahili kuwa kama tai. Hatutachoka, tutaenenda katika ujasiri even in the year 2024, because we have a big God. Even if there is a big problem, but we have a big, bigger God. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekewe the First Kings 20:28. First Kings 20 verses number 28. Verse ni verse gani hiyo? First Kings, wacha niangalie hapa as we continue experiencing the confidence of our God. Mahali ambapo wana wa the Syrians, the God of valleys is the same as God of God of valleys is the same of God of hills, si ndio? God of valleys. Aya, First Kings, tuweke First Kings 20:28. Yes. First Kings chapter number 20 verses number 28. Kuna wakati mmoja ambapo wana wa Israeli walienda kupigana na the Syrians. Na wana Syria wakaona ya kwamba huyu Mungu ambaye hukuwa katika mabonde na milima ni Mungu tofauti. Kwa hivyo wao walidhania ya kwamba sababu ni Mungu tofauti wataweza kuwashinda wana wa Israeli. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba akaja yule mtu mmoja wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu tuendelee, Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You know the Syrians walifikiria ya kwamba Mungu si Mungu wa mabonde, si Mungu wa milima. Walidhania kwamba Mungu operate katika mahali ambapo ni flat, tambarare. Lakini they lacked the confidence. Walikosa kukuwa na ujasiri, but the Israelites knew they had confidence ya kwamba Mungu wa valleys, Mungu wa the hill na Mungu wa tambarare ni Mungu mmoja bado. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapotamatisha ni vizuri ya kwamba tukawa na ujasiri huu katika Bwana. Daniel 3:5. Daniel 3:5 kuanzia verse namba 10. Hapa tunakuta ndugu watatu ambao tunawajua sana. Daniel 3:5, 10 to 17, ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Na Biblia inatuambia kwamba wakati tuanzie 10 sababu ni mrefu sana. Tuanzie 10, 3:10. Daniel 3:10. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na nanga zote za ngoma ni lazima aanguke kwa kuiabudu ile sanamu dhahabu. Tuendelee. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuri liwakalo moto. In the furnace of fire. Wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa waliowekewa juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshach na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawajakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Tuendelee. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach. Basi akawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi, kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema bali basi muisujudie, mkatupwa saa hiyo katika tanuri liwakalo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaondoa ninyi mikononi mwangu? Angalia jinsi ambavyo Shadrach wanasema. Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayetumikia aweza kutuokoa na tanuri liwakalo moto, naye atatuokoa mkononi mwako, e mfalme. Endelea. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ujasiri ambao ulikuwa na hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego. Wanaambiwa ya kwamba mtakaposikia santuri, sijui na zeze, sijui na nini, mkuje muiabudu miungu hii. Lakini wanasema ya kwamba sisi mfalme hatutaweza kuabudu hii miungu. Kama Mungu atatuokoa sawa, na asipotuokoa sawa, lakini sisi tutatumikia Mungu ambaye tunayemjua, Mungu wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. That is being confident. Hiyo ni kukuwa na ujasiri. Walijua ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu. And you know these people walikuwa watu ambao walikuwa wametekwa mateka. They were slaves. Hiyo nchi haikuwa yao, walikuwa wametekwa mateka. Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Hiyo nchi haikuwa yao. Kwa hivyo ilikuwa na kila sababu ya kusema ya kwamba sisi tutaabudu hiyo miungu, because they were not on their own country, they were slaves. Lakini wanasema ya kwamba iwapo tutaokolewa sawa, iwapo hatutaokolewa sawa, lakini sisi tuna ujasiri ya kwamba Mungu ambaye ni wa wana wa Israeli ataweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Can we have confidence like that? Si tukuwe na ujasiri kama huo wapendwa, tunapoingia mwaka wa 2024. Nilikuwa ninaangalia gazeti jana na inasema ya kwamba tough year is coming. Ni sawa ikuwe tough, but sisi tuna ujasiri ya kwamba Mungu ambaye ametuleta mwaka wa 2023, yeye ni mwaminifu, atatupeleka mwaka wa 2024 na utakuwa mzuri na utakuwa wa baraka, lakini utakuwa hivyo wakati ambapo tutakuwa na ujasiri. Ambia mwenzako ujasiri, mwambie ujasiri. Tunapomalizia Esther, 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 Esther verses number 8 3. Chapter 8 verses number 3. Huyu ni Esther. Na tunajua Esther wakiwa na anko yake Mordekai. Si tunajua habari ya Vashti na Esther, si tunajua jinsi ambavyo Esther alikuwa mke wa queen, I mean mke wa mfalme, si ndivyo? Si tunajua Esther aliambiwa ya kwamba wana wa Israeli wanataka kuuawa. Na sasa wewe, sababu wewe ni mke wa mfalme, wewe ndiye ambaye utaenda kututetea. Na akakuwa na uoga. Lakini Mordekai anamwambia ya kwamba je, Esther, itajulikana namna gani ya kwamba wakati kama huu ndio ambao Mungu amekuleta hapa, ni sababu hii ya kuweza kuokoa wana wa Israeli. Tena Esther akasema na mfalme mara ya pili, anguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na Shauli aliyowafanyia Wayahudi. Esther haingekubalika ya kwamba yeye aende kwa mfalme, lakini sababu alijua ya kwamba wana wa Israeli watakuja kuuawa, aliambiwa na Mordekai, you must go. Ni lazima kuwe na ujasiri uende utetee wana wa Israeli kwa mfalme, ni sababu wana wa Israeli watauawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And because Esther had confidence, maombi yake mfalme aliweza kuyasikia, na tunajua hiyo habari jinsi ambavyo ilivyoenda ya Haman, jinsi ambavyo alivyouawa na mambo ambayo alikuwa amefanyia wana wa Israeli hayakuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. This is my prayer ninapomalizia ya kwamba as we usher in the year 2024, we shall be confident. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutakuwa na ushujaa, Hata kama mambo yatakuwa namna gani, sisi tutakuwa na ushujaa, ni sababu tunajua ya kwamba aliyeanzisha kazi njema katika maisha yetu itafika katika tamati. Biblia inatuambia in the book of Matthew 28:20 ya kwamba yeye hatatuacha hadi mwisho wa dunia, na dunia haijaisha. Ama dunia imeisha? Bado dunia haijaisha. Kwa hivyo wakati ambapo unaona dunia haijaisha, unajua ya kwamba bado Mungu anaenda pamoja na mimi. 4 points. Mambo manne ya kujifunza wakati ambapo tunastahili kuwa na ujasiri. What to learn on confidence with our God. Mambo manne ya kujifunza tunapomalizia ya kuwa na ujasiri na Bwana. Jambo la kwanza, act on the opportunities you have. Wakati ambapo umepata opportunity, wakati ambapo mwanya umeweza kupatikana, tumia jinsi ambavyo inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona Jael. Jael wakati ambapo aliona Sisera amekuja, alitumia hiyo opportunity kumpigilia na hama, na peg, na hama katika kichwa chake. Use the opportunity. Wakati ambapo Mungu amepeana that opportunity, itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Use the opportunity that you have. Use the opportunity that you have. We remember the times of COVID. Kuna watu ambao walitajirika sababu ya kuuza mask because they walienda katika hiyo opportunity ambayo Mungu alipeana huo wakati. Number 2, use tools you have been given at the appropriate time. Ya kwamba utumie silaha, tools sijui kama ni silaha, tumia hizo tools, use tools you have been given at the appropriate time. Ya kwamba utumie kile ambacho Mungu amekupea. Sisi tunaimba wimbo na tunasema ya kwamba ni kiwe na kiota hairu, si ndio? Tunafanya hivyo wakati ambapo tunatoa sadaka. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba hakuna mtu ambaye hana kitu ambaye alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua MCs. MC ni kazi gani anakuwa nayo? Si ni MC? Nini anakuwa nayo ati tunaweza sema ati amebeba ya maana? Si ni mdomo tu na ulimi, na anaitumia vizuri na analipwa. Bwana Yesu asifiwe. You know, I was seeing church ni sababu pia wao wanarudisha mwaka. Nilikuwa nikiona show yao ambayo imeandaliwa siku ya leo, analipwa over 1.5 million just in a day. Leo usiku atalipwa 1.5 sababu ya kutumia ulimi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatuambia that we use the tools that we have. Na asubuhi tukatumia Njuguna tukasema ya kwamba Njuguna sababu ni driver akae kwa steering vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utumie kile ambacho unacho vizuri. Jambo la tatu, fake it till you make it. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao they fake it until they make it. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unajifanya mheshimiwa na wewe si mheshimiwa hadi wakati utakuta mheshimiwa. Hadi wakati ambapo utakuwa mheshimiwa, wewe unajifanya wewe ni mheshimiwa lakini wewe si mheshimiwa. Bwana kashoe. Unakuja wika na mheshimiwa, kinyendo kama mheshimiwa. You fake it until you make it. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huona mtoto mdogo anaanza kufanya mambo tu kwa udogo wake hata kama hajielewi, na akikuwa mkubwa anakuwa hiyo jambo. Si ni kweli? You must fake it until you make it. Jambo la tano ama la nne, don't expect anyone to give you confidence. It is you yourself to give yourself confidence. Usingojee mtu hata mmoja ambaye atakuja akupee ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje hata kidogo. Hakuna mtu ambaye atakupea ujasiri. Wewe mwenyewe ndiye ambaye utakaye jipea ujasiri. Ndugeterere mundu oke akwire ati riu ugie na hinya, ati riu ugie na ũmĩrĩru, ati wĩke we mwenyewe gĩa na ũmĩrĩru thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. There is no one that will give you confidence. Na tukasema ya kwamba the enemy ambayo shetani hutumia ni cowardice. Koguo shaitani kindu kiria endaga kwendia muno ni guoya. Na no kũrĩ andũ mendagia guoya to shaitani. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu ambao wanauzia watu uoga. Moses Kuria alisema ya kwamba yeye hataki kuuziwa uoga. Si ni kweli? Pia sisi hatutaki kuuziwa uoga. Hatutauziwa uoga, hatutanunua. Ni sababu sisi tuna ujasiri. Hata kama tumeongea maneno mengi ama machache, wapendwa, ni vyema ya kwamba tunapoingia mwaka wa 2024 tukawa na uhodari, tukawa na ushujaa na kujua ya kwamba confidence yetu ama ujasiri wetu utalipwa wakati ambapo hatutauachilia. Bwana Yesu asifiwe. Call to worship Hebrews 10:35. Hebu tuweke call to worship 10:35. Tunaposimama tusimame, tunapoimba huu wimbo tusimame. As we continue having the confidence in our God, tusimame, tusimame, tusimame tunapomalizia. Hebrews 10:35 ambayo ilikuwa call to worship yetu. Hebrews 10 35, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Bwana Yesu asifiwe. This is God telling us that we should not lose our confidence. And this is my prayer, ya kwamba hata tunapotoka hapa, wewe hautaogopa. Hakuna biashara hatuwezi fanya. Hakuna biashara hatuwezi fanya. Au tukongera mwakoni na mweka mwaka. Lakini tukongera mwone gwika. Tunaweza fanya mambo yote kwa huyu Mungu ambaye atutiae nguvu. Bwana Yesu asifiwe. We can be able to do all things. Philippians 4:13. Tunaweza fanya mambo yote kwa huyu Mungu ambaye atutiae nguvu. Lakini Mungu kitu ambayo hapendi na hakuwezi karibiana na Mungu ni kama uko na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nina imani ya kwamba tutabarikiwa tunapoimba huu wimbo kisha tuombe. Baba taire manyone ũthiũ waku akũrĩa kũriku ngĩgũcaria, arĩria ngoro ĩno yakwa nĩkwĩrirĩirie we, honokia werũ-inĩ ũyũ ũrĩ gĩkuũ nĩũĩ wĩ Ngai ingĩ nowe ngocaga mũthamaki, ngoro ĩno yakwa kĩhurũko. Ngũkwĩhoka o ta mwana, nduĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana, we Ngai, na ngakwĩhoka itegũthangania. Oigire nĩũkandua matigari, ona kũrĩ gĩko na magigi, ona thĩ ĩno ndĩothiĩ kwagĩra mwĩhokeku, oigire ndũkeagĩra mũndũ njehereria mehia na mawĩra ma Ndagoni, mũhonokia, inĩra ũyũ wa irio cia ngoma nĩ kĩrumi, thambia na roho karĩmbia na mwĩrĩ, rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana, reke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana, we Ngai, ngakwĩhoka itegũthangania. Thahabu na betha itinyotora, rĩtwa inene na ngumo iting'una, warie wa mĩgũnda na mburoti cia Nairobi, titahe thayũ ũrĩa ndeciragia, ndagĩa nacio ikahe thayũ na kĩhurũko, ici thahabu ikeherie ngoro ĩno harĩ we. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana, reke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana, we Ngai, ngakwĩhoka itegũthangania. Ndagĩkio ũmenyo wakwa kĩene, ndanyarara ũgĩ ũyũ na ũmenyo, ndacira na kwĩyongerera ũmũtongagia ngoro ũkarĩu, ũgĩgĩikaro ngoro-inĩ yakwa, makũmbĩ na ngoro yakwa ũkawĩikare kuo. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana, reke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa Kĩama kĩranjĩtire mũcemanio na cia Jesũ kĩrĩrwo iconokano iria twananagĩrwo nĩ mũthũngũ wa tene akĩenga tĩri wa
Mũgĩkũyũ
mĩgũnda twacokerio tũkĩgĩtua Ngai menyerera kĩwĩra kwĩ Ngai nĩ mũhianano
rĩu
ngũkwĩhoka o ta mwana reke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana we Ngai na ngakwĩhoka itegũthangania ũkohonie ngoro ici nĩ hũthũ nyota ĩno ya kũiyũria makũmbĩ nĩkuona thĩ thaka ta tũgũtũũra kuo nginya tũkariganĩrwo nĩ ici ngoro kahana mĩhuko mĩtũrĩku tiganagĩra gũtara matukũ makwa.
ngeithia
Twetĩkĩria kĩgwĩta thĩ ĩkũria kaĩ Ngai ũtanagũkenia akiuga no nginya ũthiĩ mũthamaki-inĩ ma tene marakara metagia thakame ũi Ngai kĩogo-inĩ waku nĩ mwĩrĩro irumi ciake tũthamakĩre
Tuhonokio moko-inĩ wa ngũmi rĩu
kwĩhoka o ta mwana reke rũkenge moko-inĩ maku njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria rĩrĩa ndakwendaga o ta we Ngai na ngakwĩhoka
mwana ũthangania.
Tunaweza chukua dakika mbili za kuambia Mungu ya kwamba nĩtũgwĩhoka Mwathani o ta mwana ũtarĩa twamwĩhokete tene, ya kwamba tukaambia Mungu akatupea ujasiri. Tumeona mambo ambayo tunaweza fanya wakati ambapo tunaweza kuwa na ujasiri. Huyu Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi wapendwa, katika mwaka wa 2023 ana nguvu, ana uwezo wa kutupeleka mwaka wa 2024 tukawa na ujasiri kama jinsi ambavyo Daudi alikuwa na ujasiri na akasema ya kwamba niliua duba, niliua simba, na hata huyu Mfilisti nataweza kumuua. Kwa hivyo wapendwa, tunapoingia katika mwaka wa 2023 tukawa na ujasiri. Mambo ambayo unayoyapitia yaangalie kwa ujasiri, mambo ambayo unayoyapitia ng'ang'ana nayo kwa ujasiri, ni sababu aliyeanzisha kazi njema katika maisha yako ataileta katika tamati. Neno limetuambia ya kwamba wapendwa, tusiachilie ujasiri wetu, ni sababu tutalipwa, tutalipwa wakati ambapo hatutaachilia ujasiri wetu. Mungu akaambia Joshua ya kwamba ukawa ushujaa, ukawa hodari, ukawa hodari, ni sababu alijua ya kwamba katika kushinda ni lazima Joshua akawa hodari. Pia sisi wapendwa, ni lazima tukawa na ushujaa, ni lazima tukawa na uhodari. Haijalishi mambo ambayo tunayoyapitia, but we have confidence in you, our God and our Father, in the mighty name of Jesus. Thank you for the confidence, our God, that you have continued instilling, our God and our Father. We know that the Satan have continued instilling cowardness katika maisha yetu. Shetani ameleta uoga katika maisha, lakini Bwana, ninatangazia hawa wapendwa ya kwamba watapata ujasiri wanapofanya biashara zao, watapata ujasiri wanapoongoza jamii zao, watapata ujasiri katika kazi ambayo Bwana umewaitia, mahali ambapo wameajiriwa, watapata ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo wamekuwa na uoga, sasa tunatangaza ujasiri wako Bwana ukaingia katika maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sisi tuna imani na wewe Bwana, sisi tuna imani na wewe Mungu, hatuendi Jinsi ambavyo uchumi wa nchi ulivyo, lakini tuna ujasiri ya kwamba wewe Bwana ulianzisha kazi hii njema katika maisha yetu. Bwana utatuleta katika tamati Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutenda mambo makuu katika maisha yetu Bwana, hata tunapoingia katika mwaka mpya, ni ombi letu ya kwamba Bwana utatusaidia kuwa na uhodari, kuwa na ushujaa. Ni sababu Bwana unafurahishwa na ushujaa Baba na Mungu wetu. Ukaambia Gideoni, askari ambao wanauoga wakaondoka katika vita, ni sababu ulitaka kujitwalia na watu ambao Bwana wana ushujaa. Tupe ujasiri Bwana, hatutaitikia kupewa uoga na shetani, but we shall continue facing this life, our God and our Father, with the confidence of our God that you have continued giving us in the mighty name of Jesus. Riu ngũkwĩhoka o ta mwana, nduĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana, we Ngai, ngakwĩhoka itegũthangania. Rĩu ngũkwĩhoka o ta mwana, nduĩke rũkenge moko-inĩ maku, njokia wendo-inĩ ũcio witũ wa kĩambĩrĩria, rĩrĩa ndakwendaga o ta mwana, we Ngai, ngakwĩhoka itegũthangania. Tunakushukuru Bwana na tunasema ni asanti, ni sababu ya neno lako. Asanti Bwana ni sababu ya kutufunza ya kwamba tukawa watu ambao wana ujasiri. Yawezekana ya kwamba Bwana shetani ameweka uoga katika maisha yetu. Ni asante ni sababu ya kutuambia ya kwamba safari hii Bwana tutaenenda pamoja na wewe kama tutakuwa watu wenye ujasiri. Ni ombi letu ya kwamba Bwana ukaondoa uoga katika maisha yetu, kama jinsi ambavyo ulipea Debora ushujaa na ujasiri na ukamwambia ya kwamba utapeana ushindi kupitia kwa mwanamke Bwana, na hivyo ndivyo ambavyo ulivyofanya. Tunatangazia maisha yetu Bwana, hata tunapoingia mwaka wa 2024 ya kwamba Bwana, we shall face the year with confidence, our God, because we know that when our God, we shall not lose the confidence of our God and our Father. It shall be richly rewarded in the mighty name of Jesus. We continue speaking, our God and our Father, confidence to your people, each and every member of Macedonia, our God. We speak confidence of our God, ambao wameshindwa to tackle the issues ni sababu ya cowardness. We speak confidence, our God, in the mighty name of Jesus. We shall not be coward when we are doing businesses, but our God, we shall be confident, our God and our Father, because we are from the tribe of the Judah. In the mighty name of Jesus, we shall face our God, even our God where we are employed, with the confidence of our God and our Father, in the mighty name of Jesus. It doesn't matter how the economy it is, but our God, we shall face the economy with the confidence our God and our Father, in the mighty name of Jesus. Hatutakuwa waoga, lakini Bwana tutakuwa na ushujaa. Ni sababu tunakuamini, ni sababu tunakuelewa, na ni sababu tunakujua ya kwamba wewe haushindwi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. We speak our God confidence in the year 2024. We speak braveness, our God, in the year 2024. We speak our God and our Father confidence and even strength, our God, and even new hope as we come in, our God, to the end of this year 2023. We say that our God and our Father, we shall usher in the year 2024 with your confidence in the mighty name of Jesus, our God and our Father. Hata tunapoanza juma hili Baba, siku ya kesho, na hata tunapokaribisha mwaka mpya, tunatangaza ujasiri wako katika maisha yetu. Ni sababu wewe hufurahishwa na ambao wana ujasiri Bwana. Asante, ni sababu ya kunisaidia kunena neno lako Baba katika wakati huu. My Father and my God, I continue praying that you may continue blessing each and every member of this congregation, our God and our Father, that they may continue facing whatever they are passing through with confidence, our God and our Father.
That is our prayer of faith, of confidence, our God, of humbleness, thanksgiving. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we pray trusting and believing. Can we celebrate our God? Tusipigie Mungu wetu makofi vizuri, tumshangilie, ni sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu ambaye ni wa ujasiri. Barikiwe.